Mkutano wa kujadili suluhu la vita vinavyogubika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo uliwajumuisha marais wa Maziwa Makuu, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Katibu Mkuu Ban Ki-moon akitarajia kufufua mkataba wa amani uliowekwa Januari baina ya waasi wa kundi la Laurent Nkunda na serikali ya Rais Joseph Kabila.
In particular, they will need to urge Mr. Nkunda to desist from resuming military offensives, prevent any support that would enable his movement to do so, and urge him to pull back to the positions he held in January 2008 when the Acts of Engagement was signed.
Japo Jenerali Laurent Nkunda hakuwepo, ilikuwa nafasi ya kuwaweka kwenye meza moja Rais Joseph Kabila na Rais Paul Kagame anayewalaumu Umoja wa Mataifa na Rwanda kwa kutozuia vita hivyo, huku Rais Mwai Kibaki akionya dhidi ya kutumia nguvu.
Let us therefore embrace the culture of dialogue, compromise and accommodation, and renounce any attempts to use force as a means of settling our disputes. It is the only way we can guarantee peace and security in the region.
I call upon the United Nations, in particular the Security Council and the leadership of MONUC, to look into the issues related to the need to reviewing the mandate and deployment of MONUC to keep up with the magnitude of the demands on the ground.
Tetesi inayogubika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mojawapo ya kidonda ambacho kinaathiri juhudi za maendeleo ya kisiasa katika bara la Afrika. Na ikiwa kongamano hili litaweza kutekeleza jukumu lake, basi ni jambo la kusubiriwa. Isabella Kituri, KTN Leo, Nairobi.